Semuju, njoo mara moja hapa.
Niambie Mpunga.
Sasa mwanangu, mimi nimepata kazi mara moja, nataka niende Zanzibar. Kwa hapa nataka niongee na mjomba wako, uende kwa mjomba wako mara moja, mambo yangu atakapokaa sawa nitakucheki.
Ah, sawa mama.
Ngoja basi nimpigie.
Ah, mjomba Jino, mwako naita.
Nani ananipigia asubuhi asubuhi? Sio Malijobo huyo. Maana Malijobo ndo alinitafuta asubuhi akataka kunikopa. Halo.
Ndugu wangu Jino, hata salamu.
Ah. Hamna dada yangu. Hii mikopo ya kausha damu nakwambia itaniua sasa. Ndio maana nimejikuta hata salamu nimeshindwa kukusalimia. Lakini nikwambie kitu dadangu, hata hivyo mbona kama namba imekuja ngeni? Kwani umebadilisha line ya sasa hivi?
Sasa ndugu yangu, hamna shida. Hapa pana tatizo, ndio maana nimekupigia.
Dadangu, mimi mwenyewe nina mikopo bwana dada. Hapa mimi sina hela bwana dadangu.
Acha bwana, unajua mimi nipo serious.
Ah, niambie dadangu, nakutania bwana. Maana pia nimekumisi. Niambie dadangu, kuna shida gani?
Sasa mdogo wangu, nataka mwanangu nimlete huko, maana nimepata kazi Zanzibar, mpaka mambo yangu atakapokaa sawa.
Basi sawa dada, hilo limeisha. Au kuna jengine?
Hamna ndugu yangu, ni hilo tu. Mimi nimeshampandisha gari asubuhi, atafika jioni.
Dadangu, mbona tunauziana mbuzi kwenye gunia? Lakini sawa, kwa vile yuko njiani, basi ngoja nijiandae nikampokee.
Sawa, asante ndugu yangu.
Usiwaze pacha. Ukifanikiwa tu usije ukanisahau basi.
Usijali kuhusu hilo.
Sawa ndugu yangu, basi uwe na siku njema. We Kibovu, mwenzio anakuja. Jiandae sasa ukampokee mwenzio huko.
Kibovu ambiwa kibovu mwenzio. Wewe fundi anakuja kutengeneza ni nani?
Fundi? Fundi gani?
Wewe si umesema kuna mtu anakuja nikampokee. Sasa unaona mimi na nani kibovu?
Dogo, unavuka mipaka sasa. Unanifahamu vizuri. Mchana utahesabu malingoti ujue. Emda kajiandae ukampokee mwenzio, sehemu moja atakuwa kashafika tayari.
Da, ngoja ni wewe mjomba, maana anasema ujeni karibu mwenyeji ya shida. Ngoja nikajiandae mjomba, nikuchelewe.
No. Wewe. Ngoja jiandae zangu ndani.
Rudi umefika. Vipi Mpunga? Safi. Ah, Mpunga mwanangu. Vipi lakini? Vipi mjomba Jino yuko wapi? Ah, basi sawa twende.
Ah, Semuju. Vipi mambo anasemaje?
Safi mjomba Jino. Sawa.
Marahaba. Unajua mazongo labda utapotea maana ni muda. Mimi nitegemea hutafika ndio maana nikamwagizia huyu akufuate.
Hamna mjomba Jino.
Ah, vipi lakini umekula?
Hamna, sijakula toka asubuhi mjomba Jino. Maana niuma kweli.
Ah, vizuri. Sasa Mpunga, nikwambie kitu. Peleka begi ndani ili tutoke tujiandae tukaleni hotelini maana tangu asubuhi kumbe hajakula huyu. Ngoja pia toke tuende tukaleni.
Ah, sawa.
Tuende tukaleni.
Ninapoishi huku.
Sasa nikwambie kitu jambo zangu. Wewe unakula nini?
Mimi nitakula wali mjomba.
Wewe
Mimi kalimati na supu.
Supu kwani hapa buchani hapa? Alo hapa hotelini ujue hapa. Sasa niwaambie kitu. Mimi hapa nitaagizia chapati
Basi mimi nitakula kama wewe.
Ah, mhudumu tuletee.
Ngoja namalizia nakuja.
Vipi mjomba, maisha ya Tanga unaonaje maisha ya Tanga?
Nzuri sana mjomba jino.
Mimi nakubali kula unanipa kama kiboko.
Vipi mjomba? Utani unauweza?
Mwita mwenzio ananifahamu vizuri.
Mjomba, mama aliniambiaga una tabia kujikojolea. Vipi umeacha?
Mjomba, unatukana mamba kama hujavuka mto. Sasa niambie kitu kwa nyumba zangu. Mwambie mimi nishamaliza kula hapa. Ngoja niende dukani pale kwa tupatupa, nikachukue soda kidogo nishushie.
Sawa mjomba jino.
Ngoja niache kidogo.
Poa mjomba.
Sasa nikwambie mhudumu. Mbona wale nyumba zangu pale? Wale wakimaliza kula watalipa wenyewe. Umenielewa? Ngoja niondoke zangu. Simamisha.
Tupite basi.
Vipi jamani, mbona mnaondoka sijapewa hela?
Kwani mjomba jino hajakulipa?
Hajalipa, amesema nyinyi ndio mnalipa.
Ah, si hatuna hela.
Kama mna hela hivyo hivyo hapo mtaosha.
Ah, mambo gani haya kutana aibu?
Eh, ndio muoshe.
Ah. Nyumba zangu naona amepatikana. Ah. Kweli yani watoto waliofunzwa vibaya majumbani kwao. Ndio nyinyi. Yaani mimi nikategemea mjomba wangu wewe sio mtu, unakuja kunisalimia mimi mjomba wako, utakuwa una adabu, kumbe unakuwa una akili kama wewe mwenzako. Wewe ndio kunitia aibu mbele za watu pale.
Lakini mjomba,
Mjomba nini? Watu wa sasa hivi hamna adabu, watu kama mheshimu watu wazima nyie.
Sawa. Lakini mjomba, kumbuka za mwezi 40.
Usinitishie nyao wewe. Za mwezi 40, za mwezi 40. Yaani usinitishie nyao kabisa. Watoto wa sasa hivi hamna adabu. Ndio maana msemo usemao samaki mkunje paka anye.
Sawa.